Mwamba huyu hapa Haji Sunday Manara amemaliza kifungo chake. Vipi hiyo bwana?
Ndio maana nimekwambia mnamo tarehe 8 kwanza watoto wa Mudi wanaingia wakiwa na mawazo na pressure juu. Kwanza akiwaza kuna wachezaji wenye hasira zao. Kwanza kuna mme wao Dube, kuna Jean Baleke na hasira zake, kwa nini walimwacha? Kuna Chama na hasira zake wanamuita mzee. Alafu kuna mwamba ambaye katoka upande wa ana hasira na wale viumbe mwite Haji Sunday Manara. Tarehe 8 nimesikia tena sio nasikia. Hata jana yenyewe nilikuwa na chat na Sunday Manara. Anasema tarehe 8 nakwenda kutambulisha wachezaji.
Rai kufungua kifungo cha Haji Manara kuisha?
Mimi kama rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafla kujitegemea jeshi la mtu mmoja, yani kwa roho kwatu kabisa ninafurahi kweli kweli. Ila watoto nimekwambia hivi, asiyemjua Haji Sunday Manara ni nani katika nchi?
Mtatamba kweli.
Ni moja kati ya mtu ambaye anasema jamaa la kukela lile. Lile jamaa lile ukisikia kwamba mtu wa kukela, ni mtu wa kukela kweli kweli. Kwa sababu vile vineno vile jamani, ukiwa na msemaji kama Haji Sunday Manara ndani ya klabu yako, kwanza anakupa motisha hata kama ulikuwepo nyumbani katika vile vineno maneno vile, unahamasika hata kwenda uwanjani. Kwani watoto wa Mudi wamekuja kupoa kwa sababu gani? Baada ya kuondoka Sunday Manara, ile timu ile yote unaambia hakuna sijui cha nani, sijui ame mwenyewe anajikakamua kwa kamua tu, sijui ubaya bwela ndo sasa kaja sina kimsemo chake ubaya bwela. Sasa hiyo ubaya bwela unakuja kufunikwa tarehe 8 na Haji Sunday Manara. Kwanza utambulishaji wenyewe tu pale Chama yani kwanza ule utambulisho wake, kumtambulisha yule Clatous Mwamba wa Lusaka, Chama baba, Chama baba, njoo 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 kwa mabingwa kihistoria mara 30.
Kwanza kwa Chama kwanza. Atamtambulishaje Chama?
Alafu tunakwenda msimu kwamba ubingwa mara 31. Nimekwambia mnamo tarehe 4, tarehe 4 hiyo ya wiki ya mwananchi, yani Haji Sunday Manara kama namuona vile kile kipaza kile, kwanza naomba sikio kiwe cha chuma kabisa, naenda kukipasua kile. Yani kwanza huku kwanza asimame Haji Sunday Manara, alafu asimame na yule mwamba kutoka pale nani anaitwa nani yule, naye anapenda penda penda Yanga, yeye ni mwana michezo Maulidi Kitenge. Sasa akisimama miamba mili kule kwa watoto wa Mudi Seleo anaenda kukaa nani? Yani kwetu sisi tarehe 4, yani nitamshangaa mwana Yanga kama atakaa nyumbani aje aone kikosi cha maangamizi cha Paulo Kamba Cross Kamba. Baba, kama mtu alikuwepo mwana Yanga yoyote kwenye ubanda leo, yani ameondoka na lo kwetu, anakwambia namwagilia moyo.
Hivi unajua kwamba tarehe 8 ni siku ya Simba, 8 8.
8-8 kwanza ni siku kwanza
Sasa Ahmed anakuambia hiyo ni siku yao. Kwa hiyo hiyo sasa ndio siku ya ubaya ubwela, ndio utawajua vizuri.
Na ndo maana sisi tukiwa huku Homeboys, kama mimi rais wote Tanzania, tarehe 8 tuna maswali mazuri kweli kweli ya kwenda kumuuliza Ame, maana ya ubaya ubwela ina maana gani? Mbona hutaki kunielewa Ngwale? Mbona tarehe 8 sisi tuna jambo letu pale Benjamin Mkapa.
Wewe unataka tu maana ya
Mida mishale ya yani mimi unavyoniona tarehe 8 kazi yangu ni kwenda kumuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote, na kwenda kumuuliza maana ya ubaya ubwela hii ina maana gani we Ame. Alafu nakwenda kumuuliza ngao ya jamii ulibebaje bebaje Mkwakwani Tanga. Hayo ndio maswali yangu. Lakini hasa kisa kikubwa kabisa cha kwenda kumuuliza mtoto wa Modi, hasa hasa yule Ame, kwenda kumuuliza maana ya ubaya ubwela hii ina maana gani? Huo ubaya najua ni mambo ya ubaya kwa sababu tulimtenda kitu kibaya. Goli mzunguko uliopita tumemlamba goli 7, mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2, 7. Sasa hiyo ndio ubaya. Sasa huu ubwela huu ndio nakwenda kumuuliza ubwela una maana gani? Yaani hili toto la Mudi hili mimi natamani tena, mtoto wa Mudi mimi natamani iwe hata kesho. Mbona tarehe 8 mbali mimi kwa pilale niloliangusha South Africa pale kwa Madiba na mechi nyingine njoo tena Jumanne Jumatano uone tena nitakapomwangusha pila lingine na tarehe 4 kwa GX TX Galaxy njoo uone nitakapomwangushia pila lingine. Alafu tarehe 28 ndio siku ambayo ya finali kombe liko pale, ndio ukitaka kumjua Yanga mbaya. Sasa pale mechi ya kirafiki tu kamwaga pila mpaka limemwagika namna ile. Yaani nimepiga pila mpaka limemwagika. Sasa tarehe hiyo tarehe ngapi ilikuwa leo nimepiga pila mpaka limemwagika mechi ya kirafiki. Na mechi ya tarehe 24 si 23 na yenyewe mechi ya kirafiki. Sasa tarehe 28 I'm coming, kombe liko pale. Bwana yangu tamtaka ubaya kwenye kombe. Tena siku hiyo yule Gamondi anaingiza full squad akilitaka lile kombe. Ndio maana kwamba sisi tunajiandaa.
Tarehe 30 utakaporejea tupo pale uwanja ndege tunapokea pale, ndio itakuwa moja kwa moja, yani ni full shangwe mpaka kuelekea tarehe 4. Sasa kwa pilalila ambao nimeliangusha pale South Africa pale. Sasa jinsi atakapokuja kutambulisha kwa mbwembwe pale Benjamin Mkapa, na ndio maana watoto wa Muli waso na kijora chao si tarehe ngapi? Tarehe 3. Tarehe 4 tunaenda tunafunika. Nimekwambia hivi, tarehe 4 ni siku ya kuenjoy wanayanga. Ni siku ya kuweka shida chini, rusha mikono juu. Ushawahi kusikia hiyo? Weka shida chini, rusha mikono juu. Baba nimekwambia hivi, yani tarehe 8, yani hatupigi pasi nyingi. Yani siku hiyo unaambiwa faulo kamba. Inapigwa ile inaitwa close kamba. Nikwambia hatupigi siku hiyo, hatupigi pasi nyingi. Toto la mau vile vya under 20 vile ambavyo vipo Misri kule, viko Misri kule. Na shoga yake ile sika ile kaelekea sijui wapi yule nani yule shoga Morocco yule. Sasa waambieni warudi. Alafu sasa uzuri kwamba tarehe 8 kumbe ratiba ipo vizuri jamani, nimeiona mimi. Tarehe 8 hiyo kwenye ngao ya jamii saa 8 Azam na Coast. Ina maana sisi tukiwa pale nje tunaanikiza anikiza ili tuingie ndani, tayari tunaingia mle ndani, matokeo ya Azam tunayo kwamba kaingia au kadundwa. Kwa hiyo sasa atakaingia tarehe ngapi? Tarehe 8 hiyo hiyo. Kwamba sisi tukiingia saa 1 usiku tunakwenda kumwamba mtoto wa Mudi, tunakwenda kama ni Coast ama Azam. So, yani kwamba mtoto wa Mudi tarehe 8 ajiandae kisaikolojia, maswali tunaokwenda kumuuliza maana ya ubaya ubwela kipindi hicho Haji Sunday Manara atawakera kweli kweli. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba mtoto wa Mudi anakwenda kuingia kwa pressure kwanza. Jini hapa kokote duniani mtafute jogoo hawezi kuvaa suruali, ana vipenzi. Sasa tunajiuliza huyu jogoo kwa nini anavaa muda wote vipenzi? Sasa maswali yao tunataka tukamuulize mtoto wa Mudi. Najua tu atatujibu. Baada ya hapo Baleke anakwenda kuwauliza, mliniacha mimi nikiwa top scorer. Mnaambia mzee, kamateni hiyo baba, tunakwenda kumwomba mtoto wa Mudi. Nimekwambia tarehe 8 mtoto wa Mudi andaza ataita kitumbua. Na tunakwenda kumuuliza tena huyo msemaji wao anayepiga kelele mjini sasa hivi tulimuona makumbusho anakuambia ubaya ubwela. Na ndio maana tunakwenda kumuuliza sasa kwamba ubaya ubwela una maana gani? Kama ni Kizalamu atuambie, kama ni Kisukuma atuambie. Nimekwambia tarehe 8 mtoto wa Mudi atajuta ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika, ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake. One kwenye 1 na 2 one test baba, mashine nimeziwasha kule zina yoyoma namna hii. Toto la Mudi hili tarehe 8 baba, yani kwanza tarehe 8 tuna wakati ile tarehe 8 Chama kwanza tunamwazisha pembeni kwanza. Tunamlamba tano, tunamuuliza tumuingize na Chama, wakiona Chama wanaingia Baleke na wanaweza wakatoa timu uwanjani pale. Kwa sababu tena ikiwezekana hiyo tarehe 8 tunaweza tukampelekea moto na kikosi kile kile cha msimu uliopita ulionywaga 5 wale. Baada ya 5, maana mimi najua tarehe 8 mzunguko wa kwanza, yani kipindi cha kwanza 45 za kwanza pap 5. Baada ya hapo tunaweza kuwaingiza Baleke pamoja na Chama pamoja na Dube. Aya, wakimuona mme wao Dube, wakimuona Baleke ambaye alimwacha top scorer na hasira zake, wamuone Chama. Dakika 45 kipindi cha pili leti timu mbio. Miaka ya nyuma nyuma washawahi kukimbiza timu uwanjani yule mtoto wa Mudi. Inakwenda kujirudia tarehe 8. Na kwenye miaka nyuma nyuma huko toto la Mudi lilikimbiaga uwanjani pale baba. Mtoto wa Mudi mimi nikiamua ni mlambe hata 10 mimi naweza mtoto wa Mudi. Sema woga nalionea kwa sababu ile toto langu lile. Siku zote watoto mtoto unaambia usimpige nako nzi sana. Mpige kidogo kidogo ili siku nyingine hata ukimuita kwa aje chap chap. Lakini mtoto wa Mudi mimi nikiamua nimekwambia mtoto Mudi nikiamua mimi hata 10 na mlamba yule. Kwa sababu nakumbuka alitufungaga 5 kipindi kile cha Yusuf Manji. Kulikuwa kuna mgogoro wa wazalo voga kibagala kashia hivi. Yule alikuwa AMLS and Peace alikuwa mzee nani yule? Mpaka alivoga kofia tukafungoga 5. Manje kwa kauli yake akasema hawa ligi itakayokuja tena msimu ujao na kwenda kurudisha goli 5 wapige. Baba mtoto wa Mudi mzunguko wa kwanza kipindi 45 za kwanza kafa 3 pale. Watoto wa Mudi wengi walikimbia kimbia pale. Ndio kipindi cha pili tunaingia vyumbani pale. Watoto wa Mudi wanaenda kuomba samani, ndio ile inatoka 3-3 ile. Lakini vinginevyo siku niko na mkanda hata 7 mimi. Ndio maana kwa mtoto wa Mudi kumpiga 10 yani inawezekana. Na ndio maana sasa hivi uswaiba na watoto wa Mudi. Zamani zamani wanasema si utani, si utani wa jadi, si nini, si nini watani. Siku hizi tushaacha.
Mmeshaacha.
Siku hizi tushaacha. Sasa kama uamini, subiri tarehe 8. Nimekwambia Ngwale TV kwa pila lile mboni nimelimwaga. Mwana Yanga gonga kifua kama kipa zee, sema tu na kikosi bora cha kwenda kumuuliza mtoto wa Mudi maana ya ubaya ubwela ina maana gani?